Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha akikabiliwa na mashtaka matano ikiwemo uhujumu uchumi, kuongoza genge la uhalifu, rushwa, utakatishaji fedha na unyang'anyi wa kutumia silaha. Mashtaka hayo yamesomwa na mkurugenzi msaidizi katika ofisi ya taifa ya mashtaka anayeshughulikia usimamizi wa kesi Tumaini Kweka mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Martha Mahumbuga. Lengai Ole Sabaya ambaye hivi karibuni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitengua uteuzi wake kupisha uchunguzi wa tuhuma ambazo zinamkabili amefikishwa mahakamani hapo akiwa na wenzake leo majira ya saa 7 na dakika 10 mchana pamoja na watuhumiwa wenzake watano wanaokabiliwa na mashtaka mawili katika kesi hizo. Katika kesi ya kwanza ya jinai namba 27 ya mwaka 2021, Lengai Ole Sabaya anashtakiwa na wenzake wanne ambao ni Enoch Mkeni, Watson Mahumange, John Aweyo na Sylvester Nyegu. Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 18 mwezi wa 6 2021. Na ripoti kwenye mahakama ya wilaya ya Arumeru kwenye mahakama ya hakimu mkazi Arusha, naitwa Godfrey Thomas Ngomba.